Bwana asifiwe sana mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Katika somo letu la umuhimu wa kuombea waandaa kanisa au watumishi wa Mungu, niliongea kwanza kwamba ni muhimu ufahamu umuhimu wa watumishi wa Mungu, umuhimu wao. Yale mapungufu unayoyaona kwao kama wanadamu yasikuzuie wewe kuona kitu kizuri ambacho Mungu ameweka ndani yao. Wao ni wanadamu pia, wanaweza kukosea kama wanadamu, wanaweza kuharibikiwa, lakini yasikuzuie wewe kuona kusudi. Unajua Mungu si Mungu tu anaishia kwenye mabaya, lakini Mungu anaangalia pia yale yaliyoko mazuri ndani ya mtu. Mwandishi wa Zaburi anasema kama Bwana angelihesabu maovu yetu, ni nani angelisimama mbele za Mungu? Hata wewe unanitazama, kama Mungu akipekua maisha yako vizuri, kuna madudu mengi sana tu. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba habaki pale tu, lakini anaangalia yale mazuri. Na kuwepo kwa matapeli hakumaanishi hakuna wakweli pia. Najua kuna watu wameumizwa na watumishi. Wengine hata kanisani hawataki kwenda tena. Na hawataki hata kusikia habari ya mtumishi yoyote tena. Wale mwambie kitu. Ukifika hapo umeisha. Yaani hapo umekuwa shetani totally kabisa, sikudanganyi kama mtu wa Mungu. Kwa sababu ikiwa shetani atakutenganisha na meza ambayo unalia chakula, madhabahu ambayo ndio unaishi kwa hicho, manake huna maisha tena. Fundishe kusamehe, fundishe kusahau, tafuta tena muunganiko na wazazi wako wa kiroho au watumishi wa Mungu. Hakuna mtu, unajua hata Hana alipokuwa anaomba juu ya shida zake, mtumishi anamwambia wewe mwanamke umelewa. Unajua shida si kile kinatokea, ni namna unavyochukulia wewe. Unajua mtumishi wa Mungu muita mtu mlevi. Yesu mwenyewe alimuita mwanamke mmoja anambia siwezi kutoa chakula cha watoto nikawapa mbwa. Lakini yule mama hakukimbia, akamkataa Yesu, aliendelea kung'ang'ania na kunyenyekea. Vitu vingine vilikuja mbele yako kukuimarisha. Kuna saa Mungu ataruhusu wazazi wako wa kiroho wakutikise, wakupitishe ili kuimarishwa kwako. Mimi kuna mapito nimepita katika utoto wangu wa kukua kiroho. Nilipitishwa na maaskofu, wachungaji, mitume na manabii. Lakini nashukuru Mungu sana kwamba leo nimeimarika na ninajua watumishi wa Mungu wanapitiaga wapi kwa sababu ya yale ambayo nimepitia. Si kila jambo baya kwako linakuja Mungu anataka kukumaliza, hapana. Kuna vitu Mungu anaruhusu ili kukuimarisha wewe. Na lengo la mapito saa ingine ni kukuimarisha wewe. Ili mtoto aimarike, anatembea, anaanguka, anajikwaa, anaamka, anajikwaa, anaamka, hivyo hivyo ndiye anakomaa. Beba moyo wa kuachilia. Usikubali kutenganishwa na watumishi wa Mungu. Nenda kanisani. Kama mmoja aliharibika, sio wote. Elewa hiyo pia. Ni muhimu sana kwako. Sasa nataka kusema leo mbele yako ni hii. Unapoombea waandaa kanisa, jambo lingine ambalo muhimu sana uombe kwao, ombea kibali cha Mungu mbele za watu na mbele za Mungu. Kibali. Kibali ni nuru. Kibali ni mvuto. Kibali inafanya watu wapokee ulicho nacho. Ulimwengu wa roho sana unapiga watu kwa kuwanyima watu kibali. Jifundishe kuombea wazazi wako Kibali. Warumi sura ya 15, Warumi sura ya 15 mstari wa 30 hadi 31 inasema, Paulo anasema mtume katika kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 30 hadi 31, ndugu zangu nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu, nipate kufika kwenu kwa furaha kama apendavyo Mungu, nikapate kupumzika pamoja nanyi. Mungu wa amani awe pamoja nanyi nyote. Amina. Paulo mtume anasema niombeni. Ni mtume mkubwa, ameinua viwete, amefungua macho ya vipofu, enga chivu zao ziliponya. Lakini anasema niombeeni ili huduma yangu ipate kibali kwa watakatifu. Unajua kama kuna watu wabaya wakikukataa ni wandugu waliokoka au watakatifu wenzako. Ombea. Kuna maroho yanawanyimaga watumishi kibali kwa watu. Sasa tunavunja kwa maombi. Ombea kibali. Lakini pia anasema niokolewe. Aokolewe na nini? Anasema ili nipate kuokolewa, nipate kuokolewa na wasioamini. Maana yake adui atatumia watu ambao hawaamini ili kupinga Injili. Kuna watu wa kuzimu na wainua kupigana tu na watumishi. Yaani utafikiri sio umemuulia mtoto. Yaani sio, ni kuzimu inaamka. Ndio ulimwengu wa roho kishetani ukiamua kufanya kazi, haifanyi kazi bila watu. Na Mungu pia hawezi kufanya kazi bila watu. Mimi nakumbuka katika utumishi wangu na watu walinuka sana. Wanaambia atakupiga bastola. Vita vikubwa mpaka vya mwilini kabisa, watu wanakuja wanataka kuniua. Lakini maombi ya watu walinisaidia, alinivusha. Wengine niliwaambia ninyi mtakufa mtaniacha, na wamekufa kweli. Ombea watumishi wa Mungu wapate kibali. Kile wanachohubiri kipate kibali. Kibali ndio kila kitu. Kibali ndio inafanya kile unachosema, unachohubiri uweze kupokelewa. Kibali. Kibali. Kibali, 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 kibali. Huwezi kuhudumu zaidi ya kibali ulicho nacho. Mtumishi wa Mungu yoyote hawezi kuhudumu. Kibali ndio inaamua wigo, upana, marefu, Marefu, mapana, kina ya wewe kwenda katika utumishi wako. Kibali ina maamuzi na kibali inaombewa. Paulo anasema niombeni nipate kibali. Shetani anatumia sura wakati mwingine ulimwengu wa roho na watu wanaotoa watumishi wa Mungu, si anafanya nini, si anazidi, si anafanya. Shetani anaweza kutumia sura ili kuharibu, kuchafua kibali cha mtu. Maneno ya uzushi, muonekano usio sawa. Ombea sura yake, ombea muonekano, ombea sauti yake, ombea haiba yake, ombea maisha yake, maneno yake. Ombea mtumishi wa Mungu dada, ombea mtumishi wa Mungu kaka, ombea mtumishi wa Mungu baba. Usinyamaze kimya. Hiyo ni meza yako ya kulia, hiyo ni sehemu, ni gala lako hilo. So usipolitunza, usipolihangaikia, kesho utaishi wapi wewe? Kama kuna kitu nilichunga maisha yangu yote ya Ukristo, ni kutokubali shetani anitenganisha na wazazi wangu wa kiroho mpaka leo. Sitaki. Mtu ataniambia habari ya baba yangu na wazazi wangu wa kiroho, sitaki, sitaki. Sema mambo mengine sio hayo. Huwezi kuchafua moyo wangu mezani, sahani yangu, meza yangu ya kulia chakula, au mimi nikaishi wapi? Watumishi wa Mungu waombee au watakie kibali kwa Mungu na kwa watu. Ukifanya hivyo, Mungu atakubariki. Tunategemeana. Unaona mti?
Shina, ukiotesha mti kuna mizizi inaenda chini. Ile mizizi huwezi ukadharau, inaenda inasaka maji, inasaka rutuba, inarudisha kwenye shina. Shina likishiba linakuwa, linachipua, linatoa matawi, mwishoni linatoa matunda. Sasa haya yote kuanzia matunda kuja kwenye shina mpaka kwenye mizizi, yote inategemeana. Unaweza kuta bahari maji yanaingia kupitia mito, lakini bahari hiyo hiyo tena inaenda inarudisha maji kwenye mito. Sasa tunategemeana, yani wewe unanitegemea na mimi nakutegemea, kama mti na kama bahari. Toa mchango kwangu, niweze kutoa mchango kwa maisha yako. Moyo wa mtumishi wote utaelemea, utaegemea, utashikamana na watu wanaofanya kitu. Na watu ambao hawafanyi kitu wanalalamika, oh, mtumishi ana ubaguzi, anapendelea. Jamani, hata Mungu hapendi wavivu. Mungu hapendi mabaili. Soma Biblia vizuri. Mungu hakufanya agano na mtu yote mpaka Abrahamu alipompendeza akatoa, akasema, Bwana Ibrahimu, sasa Bwana nimeapa kwa nafsi yangu katika kubariki ndabariki, kuzidisha na kuzidisha, adui zako watakuwa adui zangu. Mungu anaongea kama vile hajafikiri, lakini hata nikwambie kweli ni kwa sababu kuna kitu amefanya. Hata wewe hapo, wale watu wanafanya kitu kwako, moyo wako lazima uambatane nao. Kadhalika Nuhu, Mungu hajasema tu oh, nafanya agano sangamiza dunia kwa maji tena, mpaka alisikia harufu. Rafiki yangu, alisikia harufu ya nini? Ya sadaka ya moyo wa Nuhu na ile sadaka aliyoitoa. Unafikiri wakati Dorcas anakufa walikufa watu wangapi? Mbona hawakufufuliwa? Mbona hawakusemwa habari zao? Mbona asemwe Dorcas peke yake? Wewe Bwana acha. Mungu usimama na watu wanaofanya kitu. Mungu asimame na watu wanaopiga tu maombea na maneno na kashifa na malawama, ni watu wa kukosoa. Na nikwambie dalili ya mtu aliyeharibika moyo ni maroho ya malalamiko, manunguniko, haoni jema, analalamika. Tukishaona hivyo, kimbia huyo mtu, ana ukoma huyo, atakuambukiza. Bwana akubariki. Sababu najua utafanya hivyo, na siku moja sadaka zako na usimama kwako na watumishi wa Mungu utaokoa familia yako, utaokoa afya yako, utaokoa maisha yako, na Mungu atakukumbukia kwa utumishi wako. Wala ambao hamfanyi sasa, anzeni kufanya. Na wala ambao mmekuwa mnafanya na watia moyo, endeleeni kufanya utumishi wenu kwa watumishi wa Mungu. Msiwaache. Msiwaache. Mmoja ananiambia, oh, fanya hivi kwa ajili ya yatima. Nikamwambia huenda yatima wa kwanza, mjana wa kwanza ni yule mtumishi wa Mungu. Wamemwacha, hana mtu wa kumwangalia. Mtu mwenye akili nzuri ya kiroho hawezi kuacha kuwaza juu ya watumishi wa Mungu. Nakuombea baraka za Mungu na neema ya Mungu, kanisa la Yesu, muweze kusimama katika nafasi yenu, na Mungu Baba wa mbinguni awabariki sana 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 sana. Barikiwe sana.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana,